Mzungu katoka zake huko with the understanding of the Bible. Understand this, my dear sister. Can you imagine wakati mzungu mkoloni missionary anasoma habari za Daudi na Goliati, babu yako huko alikuwa anasoma nini? Mazumbezumbe, maguzuguzu, bwa. Let's say Mungu hakuwa backup. Let's say wamekuja kwa hila, but let us agree walisoma. Let us agree hata kama mkono wa Mungu haukuwa pamoja nao, walikuja kwa hila, tukubaliane they were inspired kwamba mtu anaweza kuua simba by the story of David. So they knew tunakokwenda tunaweza kukutana na simba. The same God who defended David with the lion, he will defend us with the lion of Serengeti. By just inspiration. Kwa inspiration hiyo tu, iwe wameomba hawajaomba, iwe wako na Roho Mtakatifu hawana, kwa vitabu hivyo tu wanatoboa watoboi.
Toboa.
Imagine you. Wengi wenu hapa mmeanza kutoboa si kwa sababu mmeombewa sana, just the kind of the person that you are listening to every day. Yaani wewe umeanza kufanikiwa ulipobadilisha mtu unayemsikiliza. Wengine amani zenu zimeanza kutokea hapa baada ya kubadilisha mtu unayemsikiliza. Wengine maendeleo yenu yametokea hapa baada ya kubadilisha the information that you put in.
Yes. Yes.
Achana na mifungo kwanza, achana na maombi kwanza. Just the information. My people perish because of the lack of knowledge. So when the knowledge comes in, no perishment. Na kufikirisha tu missionary alichokifanya kwa Mswahili. Kwa ni rahisi leo kusema hivi, tunakemea roho ya kikoloni. Kabla hujakemea roho ya kikoloni, nenda polepole. Ni mzimu wa babu yako ndio ulikuwa na tatizo. Mkoloni hakuwa na tatizo. These are the sermons that you wish the whole nation was hearing. Yani kuanzia president mpaka raia wa chini. Nchi nzima ikae mahali isikilize. Because by this kind of the spirit, kwa ufahamu huu wa uelewa huu, tayari we have established kwamba kilichoitawala nchi hii sio bunduki, sio mkuki. In the matter of fact, watu wetu sisi walikuwa na nguvu kuliko wazungu. Kwa muonekano tu wa kawaida walikuwa wanachukua masikuli men kuwasafirisha kwenye biashara ya utumwa. Tunakubaliana?
Yes.
Aliyekuwa anamlinda mtumwa asafiri apande kwenye meli, do you know idadi ya askari waliokuwa wanalinda watumwa ilikuwa ni chache kuliko watumwa wenyewe. Kwa hiyo ni rundo la watumwa limeongozana, askari mmoja yuko mbele, mwingine yuko katikati, mwingine yuko nyuma. Hapa kuna watumwa zaidi ya 1000 au watumwa zaidi ya 500. Hata wangejitoa muhanga wawili tu wakaamua kumvamia askari mmoja, ilitosha kabisa wao watu kuwa huru. Kwa hiyo na uhakika kilichokuwa kimepigwa sio teknolojia hapa. Sasa walipiga nini hapa? Tulipigwa signs and token. Watu walipumbazwa. They have muscles. They can carry anything. Kwa hiyo nafikiri issue ya wana wa Israel na Farao ilikuwaje? Farao anadeclare, anasema hivi, watu hawa wana nguvu kuliko sisi na ni wengi kuliko sisi. Sasa tuwatende kwa akili, sio tuwatende kwa bunduki, tuwatende kwa akili. Kwa hiyo mzungu alitutenda kwa akili. Twendeni kwa akili. So what should we do? Ua uzao wa kiume. The same principle. Unafikiri biashara ya utumwa hao watu, idea ya biashara ya utumwa wametoa wapi? From the Bible. Take all the masculine men and leave weak men behind. Now you know, kama tutatoboa kwenye nchi hii, we must be spiritual. Na kukumbusha, wamishonari waliingia hapa kwa njia ya missionary, wanatawala nchi. Kama wanatawala nchi kwa njia ya missionary, ukumbuke basi hawa missionary wamesoma story ya Israel na Misri. So they know exactly what to do to the strong people.